Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendeleza kueleza wasia wa Luqman aliokuwa akimpa mwanaye, ili na sisi tuigize nyasia hizi tuwapeni watoto wetu. Luqmanul Hakim baada ya kumwambia mwanaye husnul muamala na watu katika kipindi kilichopita, akimwambia wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha. Kisha baadaye akampa wasia hali yake aiwekeze vipi mtoto kama yule. Ya kwanza alimpa wasia ya kwamba aamiliane na watu vizuri, asiwe na kibri. Wasia wa pili aliyomfuatia ni kwamba hali yake nayo iwe ni hali ambayo kwamba ya adabu, hali ya tawadhu. Waqsid fi mashik waghdhud min sautik inna ankara al-aswat la sautu al-hamir. Ewe mwanangu, tembea utembezi ambao wa pole pole, utembezi wa tawadhu. Ewe mwanangu, ukizungumza zungumza pole pole, usiwe ni mwenye kutoa sauti kama ya punda, kwa sababu inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, kwamba sauti ambayo kwamba yenye kutishia, sauti mbaya ni sauti ya punda. Awaluhu zafir, mwanzo wake ni sauti, kwa ufupi ni sauti ambayo kwamba ya kishetani. Kwa hivyo ni sisi wazazi, watoto wetu tuwafundishe hali zao, namna zinazohitajika kuwa na tawadhu, hali za kuzungumza isiwe ni sauti ya juu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mwenye kupiga kelele kwa sauti ya juu amefananisha sauti ile kama sauti ya nani? Ya punda. Watoto wainukie malezi ya kuwa na tawadhu, malezi ya kuwa na adabu iliyo njema kwa kila mtu. Ndivyo ambavyo kwamba Luqmanul Hakim alivyokuwa yuwataka kwa mtoto wake, na hakuna mzazi asiyetaka kwa mtoto wake kuwa ni mtu wa tawadhu, ni mtu wa kuzungumza pole, ni mtu ambaye kwamba mwenye kuinamisha kichwa chini. Kwa hivyo wazazi, tufuateni wasia wa Luqmani ili watoto wetu wawe kama mtoto wa nani? Wa Luqmanul Hakim. Asadallahu awqatakum, ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.